Karibu mpendwa mtazamaji wa Star TV katika kipindi hiki cha Biashara 360. Mimi ni Ramadhan Mvungi nikiwa hapa jijini Arusha na tunatazama kuhusiana na sekta ya madini nchini Tanzania, na hapa nipo na Thomas Munisi ambaye ni mchimbaji na makamu mwenyekiti taifa wa chama cha wanunuzi na wauzaji wa madini nchini TAMIDA.
Mimi naitwa Thomas Munisi, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania TAMIDA. Kimsingi mchango wa sekta ya madini kwenye maeneo yanayozunguka maeneo ya migodi ni mkubwa ukilinganisha na miaka iliyopita. Sasa hivi kwa mfano wachimbaji wadogo wa Mererani kipindi walikuwa wanachimba bila kuwa na zana za kisasa, walikuwa hawana maendeleo makubwa sana kama sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi wachimbaji wadogo nao wanachimba kisasa. Kwa maana hiyo wanafanikiwa, wanapata madini, na yale madini wanaopata wanajaribu kujitahidi kuendeleza maeneo yanayozunguka migodi. Kwa mfano kama kijiji cha Mererani sasa hivi wanajitahidi kujenga nyumba za kisasa. Kijiji cha Lesinyai wanajitahidi kujenga nyumba za kisasa, ukija mpaka Kia, Boma Ng'ombe na sehemu zingine. Kwa hiyo niseme mchango mmojawapo ni huo wa kuwezesha wale wachimbaji wadogo, na kimsingi wanavyopata yale madini, wanavyojenga nyumba, unakuta wanaajiri mafundi wa maeneo yale yale, wale mafundi nao wanapata ajira, wananunua simenti kwenye maduka pale pale, mzunguko wa hela unakuwa mkubwa, wananunua chokaa, wananunua misumari, wananunua mabati, wanamwajiri fundi wa kupiga rangi. Kwa hiyo mzunguko wa hela unakuwa mkubwa kwenye eneo linalozunguka maeneo ya machimbo. Kwa hiyo niseme mchango wa sekta ya madini kwenye eneo linalozunguka machimbo ni mkubwa kwa sasa ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Lakini mbona tunaona maeneo bado ni masikini yale?
Of course ni maskini, lakini tunaweza kusema maskini kwa njia moja au nyingine, na sio watu wote wanaoishi kwenye eneo la madini ni wachimbaji. Wengine ni wakazi wa kawaida, lakini unapozungumzia maendeleo, kwanza tuangalie maendeleo ya wakazi, ya mtu mmoja mmoja. Kama nilivyozungumza, huwezi kulinganisha maendeleo ya sasa hivi na miaka 5 iliyopita au miaka 10. Na tunapozungumzia pia maendeleo, kuna maendeleo mengine ambayo inatakiwa serikali ianzishe alafu watu waendeleze. Kwa maana hiyo hakuna mtu binafsi ambaye ana uwezo wa kuchimba barabara. Barabara ile ni moja ya maendeleo, ni huduma za jamii. Kwa hiyo kama serikali ingeweka miundombinu ya barabara kuanzia kipindi cha nyuma kama wanavyoweka sasa hivi, kimsingi maendeleo mengine ya kijamii yangefuata. Kwa mfano kama barabara nzuri ikiwepo ya lami, benki zitakuja kuwekeza pale. Uchumi wa eneo husika utaendelea kukua. Watakuja kuwekeza watu wa labda wa mahospitali. Kwa mfano huwezi kumwambia Aga Khan apeleke hospitali Mererani wakati hamna huduma za maji safi, hakuna huduma za barabara nzuri, hakuna huduma ya nani ya na huduma zinginezo tu zile ambazo ni muhimu ambazo zinavutia wawekezaji. Kwa hiyo serikali ingeanzisha hiyo ili na watu sasa, watu binafsi hawa, kwa mfano wachimbaji wadogo wanaopata madini kwenye migodi yao wangeweza kuinvest kwenye biashara zingine. Kwa mfano wangeweza kuinvest kwenye shule hizi za binafsi international hizi, wangeweza kuinvest kwenye mahospitali, wangeweza kuinvest kwenye mahoteli ya kisasa. Sasa kama zile huduma za muhimu hakuna, nani atakuja kunani kuwekeza kwenye atawekeza shule, mradi mkubwa kama wa shule ya kisasa pale. Kwa hiyo nafikiri serikali ikitupia macho pale, ianzishe ile miradi muhimu ya kijamii, huduma muhimu za kijamii, ipeleke maji safi na salama pale, ipeleke huduma ya barabara, ipeleke mabenki pale. Nafikiri huduma zingine zitakuja.
Wengine wanaangalia maeneo kama Geita, Nyamongo, Bulyanhulu, Buzwagi, Mererani na kwingineko ambapo madini haya yanachimbwa. Wengine wanaangalia kama vile ni maeneo yenye laana kwa sababu rasilimali, utajiri kama ule unatoka maeneo yale, lakini maeneo ni maskini.
Tatizo sio laana, tatizo kubwa Kwa mfano kipindi cha nyuma kabla wachimbaji wadogo wajaamka, walikuwa wanachimba wachimbaji wakubwa wawekezaji. Ndio maana ninasema kuna umuhimu mkubwa wa kumwezesha mwekezaji mzawa, kwa sababu mwekezaji mzawa akipata atajenga nyumba hapa na ataajiri watu. Kwa maana hiyo ule mradi atakaouweka hapa, iwe nyumba ya kuishi, iwe ni hoteli, iwe ni nini, ile hela yake itazunguka hapa. Lakini unavyomleta mwekezaji ukampa kipaumbele kuliko mzawa, ina maana ule mwekezaji hata akipata faida pale anaenda kuwekeza kwao India na South Africa. Ndio maana unakuta maeneo mengi ya uchimbaji wa madini, unakuta mtu akipata anaenda kuwekeza kwao, anaenda kuwekeza kwa wawekezi pale. Ndio maana mara nyingi tunaona Nyamongo, tunaona Shinyanga, tunaona sehemu zingine kwamba ili eneo mbona kama maskini, lakini inapatikana almasi, inapatikana dhahabu, inapatikana tanzanite, kwa sababu wanaochimba pale ni wageni, ni wawekezaji. Kwa mfano, wakati mwekezaji mkubwa alianza kuja Tanzanite miaka ya 90, alikuja akiwa na akasema anawekeza, anachimba Ulanga. Na kimsingi Ulanga, kitaalamu Ulanga ule ni blanketi ya kufunika Tanzanite. Ni blanketi ya kufunika Tanzanite. Kwa hiyo akawa amepewa kibali cha kuchimba Ulanga pale. Lakini sio kweli kwamba ni Ulanga alikuwa anachimba. Kwa akawa anachimba Ulanga, analipa kodi ya Ulanga, kumbe ndani ya Ulanga kuna Tanzanite. Anasafirisha, anapeleka nje. Unaona, kumbe anapeleka Tanzanite kule. Kwa hiyo wananchi wanabai tu, wanafanya vibarua, wanalipwa 5,000, 2,000, wakijua huyu mtu anachimba Ulanga, kumbe ni Tanzanite anachimba.
Ndio kubwa.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo pia nafikiri nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa hatua alizozichukua juzi kule Shinyanga kuzuia ule mchanga wa dhahabu kupelekwa nje ya nchi. Nafikiri alichofanya ni jambo zuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana nia ya kuona kwamba rasilimali ya madini inawasaidia Watanzania hasa maskini. Kwa sababu haiwezekani mtu anachukua udongo anaenda kusafirisha anaupeleka nje, anaenda kuchenjua. Kwa nini hizo mashine hazisifunge hapa? Achenjua hapa. Na unakuta anavyochukua ule mchanga anaupeleka nje, anasema ni mchanga wa dhahabu. Kumbe kwenye ule mchanga wa dhahabu kuna madini yanaitwa tin, kuna madini yanaitwa kopa, kuna madini yanaitwa silver, kuna madini yanaitwa chuma, yamo kule. Kwa hiyo unakuta ule mraba anaolipa analipa kwa lengo la kwamba ni dhahabu anachimba, kumbe kuna madini mengine anaenda kuyapata kule. Kwa hiyo nasema maamuzi ni mazuri na Mungu ampe sana maisha marefu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo Mungu amemtuma.
Sawa.
Anafanya kazi ambayo Mungu amemtuma, anafanya kazi ambayo ametumwa na Watanzania maskini wa nchi hii. Na mimi niseme kwamba Watanzania tuwapuuzie wale watu ambao wanamkejeli Mheshimiwa Rais kwa kazi anayoifanya ya kuwasaidia maskini wanyonge wa nchi hii. Kwa mfano ukiangalia kwenye kule Shinyanga, juzi alitoa hotuba, alisema serikali iache kuwanyanyasa wakina mama wanaouza mboga mchicha, wanaouza vitunguu, wanaouza mahindi ya kuchoma na miogo, waache kuwanyanyasa kwa kuwadai kodi. Serikali ikadai kodi kwa wawekezaji wakubwa, ikadai kodi kule kwa wawekezaji wanaochimba almasi, wanaochimba dhahabu, wanaochimba tanzanite, wanaochimba nini, wawekezaji wakubwa wenye maviwanda wakubwa. Unakuta sasa badala serikali watumishi wa serikali kwenda kudai kodi kwa wale wafanyabiashara wakubwa, wanaenda kukimbizana akina mama wanauza michicha na dagaa sokoni. Unakuta mgambo wameshinda Kilombero pale, wanakimbizana mama anayeuza mchicha, anayeuza mahindi, anayeuza maharage, anayeuza nyanya, wakati Dar es Salaam bandarini kuna tajiri mmoja tu anapitisha kontena zaidi ya 800 za bilioni 90, lakini unakuta wamebezi kwa mtu anayeuza mchicha.
Sawa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu ampe maisha marefu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, afanye kazi ya Watanzania waliomtuma. Mungu amlinde sana na ampe maisha marefu.
Asante.
Mchango wa sekta ya madini kufanya Tanzania ya viwanda inawezekana, kama alivyosema kwamba mchanga wa madini uchenjuliwe hapa, ina maana ule mwekezaji lazima atafungua kiwanda hapa. Kwa maana kama tulikuwa na viwanda 10, kile cha kuchenjua dhahabu, ule mchango uliokuwa unapelekwa Korea ikichenjuliwa hapa, ina maana tutakuwa na viwanda 11. Hapo tumeongeza viwanda. Lakini la pili, kama madini ghafi, kwa mfano Tanzanite itakatwa hapa, Tanzania kama haitapelekwa nje ya nchi ikiwa ghafi, ina maana tutaongeza viwanda. Kwa maana hiyo, kama tuna wafanyabiashara 200 ambao wanafanya biashara ya Tanzanite, na sheria imeelekeza kila mfanyabiashara lazima awe na mashine isiyopungua 5 na mgeni awe na mashine 30. Ina maana sasa kama hii sheria itasimamiwa vizuri, ina maana tutakuwa na viwanda 200 kupitia sekta hii ya madini, hasa madini ya Tanzanite, viwanda 200 ambao vitasanifu na kuongezea thamani Tanzanite, ambao vitaongeza ajira kwa vijana wanaozurura mtaani maskini ambao hawana ajira, na wao watakuwa wafanyakazi kwenye hivi viwanda ambao vitafunguliwa na wafanyabiashara wa madini kupitia zao la Tanzanite ambao linapatikana pekee Tanzania.
Asante.
Mimi nina matumaini makubwa sana na uongozi wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu kila wizara anaenda hatua kwa hatua. Cha kwanza anachoangalia ni jinsi gani ambavyo rasilimali za nchi hii zitawasaidia Watanzania, hasa wanyonge na maskini wa nchi hii. Kwa hiyo ninachotaka kusema, hata kwenye sekta ya madini, rais akigusa hii sekta, nina imani kubwa, kwa sababu alishawahi kusema yeye mwenyewe kwamba anasikitika kuona kwamba Tanzanite inakatwa nchi za nje, India na sehemu zingine. Kwa hiyo naye anatamani Tanzanite isanifiwe hapa, iongezewe thamani ili viwanda vifunguliwe, Watanzania wapate ajira. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba ninatamani kama rais ataendelea na utaratibu huu na kama hatavunjika moyo, ina maana kwamba kuna uwezekano mkubwa madini, sekta ya madini ikawa sekta ya kwanza kuchangia pato la taifa nchini Tanzania, kwa sababu ni sekta ambayo Tanzania ina madini ya aina nyingi. Tukizungumzia tu hata Tanzanite yenyewe ambayo inapatikana pekee Tanzania, ikidhibitiwa vizuri, serikali ikafanya mkakati mzuri, ikiwashirikisha wadau kama sisi, tukikaa pamoja, tukaweka mikakati ya pamoja, tukaweka utaratibu mzuri, mfanyabiashara wa Tanzanite atafanya biashara kwa uhuru, apate faida na serikali ipate kodi. Tuondoe hizi sera ambazo zinamkandamiza mfanyabiashara, tuondoe vikwazo vya VAT, tuondoe vikwazo vya Tansoti ambao wanasema ni bei elekezi, tuondoe vikwazo vingine ambavyo vinamkwaza mfanyabiashara, ili biashara iwe transparency, tufanye biashara ili hata hii sekta ya madini imsaidie Mheshimiwa Rais, ili aweze kutimiza ndoto zake za kuhakikisha hili zao ambao tunalo pekee duniani Tanzania linawanufaisha Watanzania. Nitoe mfano tu, kwa mfano nchi kama Botswana. Botswana wana almasi na inasemekana ile almasi ndio almasi bora duniani, na pale wana sheria ambao wanaisimamia kwamba mtu yoyote ukikutwa na almasi, ile almasi ni mali ya serikali. Ina maana kama uko shambani unalima shambani, ukiokota almasi, ina maana unaichukua, unaweka jembe kushoto na kulia umeshika almasi uipeleke polisi. Sio ende nyumbani kubadilisha nguo. Ukikuta unapeleka nyumbani kubadilisha nguo ndio ende polisi, unaenda jela miaka 30. Kwa hiyo Tanzanite ikitengenezewa utaratibu mzuri, kuna uwezekano mkubwa sana hii Tanzanite kuongeza pato la taifa, sekta ya madini iwe ya kwanza kuongeza pato la taifa la Tanzania, na nchi ingeachana na huu maskini wa kwenda kuombaomba nchi zingine za magharibi, ambayo inapelekea hata viongozi wetu wanaenda wanazalishwa, wanapewa masharti magumu ambayo inashangaza hata dunia. Kwa hiyo tuseme tu kwamba serikali itilie mkazo, au watumishi wa Wizara ya Nishati na Madini washirikishe wadau, watengeneze sera nzuri zinazoshirikisha wadau husika, ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Magufuli aweze kukizi haja yake ya kuwasaidia Watanzania. Na nafikiri lazima waelewe tu watumishi wa wizara kwamba sekta ya madini ni sekta nyeti, na jambo lolote ukilifanya usipowashirikisha wahusika, ina maana tayari utaleta mgogoro, hutaweza kufanikiwa. Kuna sheria zingine ambazo hata unasikia wananchi wanalalamika. Hii ni kwa ajili unakuta wataalamu wa wizara wamekaa wakapanga sera, wakatunga sheria, wakileta kwa wadau zinashindwa kusucceed kwa sababu hawakushirikishwa. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo lazima wadau washirikishwe ili tuweze kuboresha, ili tuweze kujenga hii nyumba. Hii nyumba tuijenge kwa pamoja. Wasikae tu watu wawili, watatu, wanne. Unajua kila mtu ana mawazo yake, na mawazo yako na yangu ni tofauti. Tukijumlisha wazo lako na langu tunaweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Kwa mfano wizarani pale walioko kule wengi wamesoma darasani, wamesoma sijui Tanzanite inapatikana Mirerani, Tanzanite inauzwa bei fulani, lakini Mirerani hajawahi kufika, ila anajua Tanzanite inapatikana pale. Anajua Tanzanite ni ya blue, lakini hajui hiyo blue, hajui thamani yake, anasikiaga tu kwamba Tanzanite ni gari ni gari. Lakini unapokuja kukaa na wadau ukawashirikisha wanaojua biashara inaendaje, Tanzanite ikoje, inapatikanaje, inachimbwaje, tunaweza kutengeneza kitu tukaisaidia nchi hii, tukatoa kwenye uchumi tulioko sasa hivi tukaenda uchumi wa kati, kama vile Mheshimiwa Rais anavyotazamia kuifanya Tanzania yetu.
Asante sana Thomas Munisi kwa wakati wako, na nadhani wakati mwingine tukikuhitaji utatupa ushirikiano.
Nashukuru. Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Biashara 360 kutoka hapa Star TV, tulikuwa naye Thomas Munisi ambaye ni mchimbaji na makamu mwenyekiti taifa wa chama cha wanunuzi na wauzaji wa madini Tanzania TAMIDA. Mimi ni Ramadhan Mvungi, asante.